Mtazamaji wa Global TV, bado tuko maeneo ya kitongoji cha Vitendo kilichopo Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru, ambapo kuna nyumba kama tulivyokujuza inawaka moto kwa maajabu, kwa maana moto unaweza ukazuka tu ukachoma godoro, watu wakazima, ukahamia chumba kingine. Nyumba ya wapangaji yenye wapangaji 14 na vyumba viko 14, lakini madhara yamekuwa yanajitokeza, ikiwa leo ni siku ya tano ambapo moto huo wa ajabu umekuwa ukizuka, wanazima, ukizuka wanazima, na moto huo umekuwa hauunguzi nyumba, unaunguza tu vitu peke yake. Mama Mudy ndiye alikuwa mmiliki wa nyumba hii ambaye yeye ni mkazi wa Tanga na nyumba hii ameiuza siku ya Jumamosi. Sasa nataka nimpigie simu ili nifahamu kwamba hizi sababu ndizo zilipelekea yeye akauza nyumba hiyo ama kuna sababu nyingine zozote. Nikifanikiwa kumpigia simu hii akipokea, basi taarifa hii tutakuwa tumekamilisha vizuri kwa upande wake kabla hatujamfuata yule ambaye amenunua nyumba hiyo. Kwa chini, kwa chini.
Salama, vipi hali?
Safi, habari ya Tanga?
Salama, nani mwenzangu? Na juzi Jumaa ngapi ile? Jumatano ndo alianza kuniambia hizo habari. Vipi mbona tena haizungumzi?
Nakusikia mama, endelea.
Ehe. Anasema sio alitoa Kolumba huko Arusha. Basi sasa ndo akanieleza akaambia huo moto unatoka wapi? Wakasema mara kwanza kwenye chumba cha mwanzo huko ilitokea walivyonieleza. Hivi imeungua yote sijui na deti. Lakini chanzo ni kwenye switch ya umeme. Alafu na nini ile inaitwa nini separate meter. Baadaye wakauzima ule moto. Baadaye sijui kesho yake tena chumbani. Mwanzo ilianzia kwenye wanavyosema wao wenyewe, maana mimi sipo. Kwenye balbu, si balbu ilipasuka, sijui wakahisi kwamba labda ndio imerusha cheche. Basi nikaambia nimuite yule kaka ambaye amenifanyia wiring nyumba nzima ili kusudi angalie tatizo liko wapi. Lakini kabla haja yule kaka nikampigia simu akasema sio ameenda kuzika Meru. Baadaye wakasema wametoa cut out. Kama hivyo. Mimi nilivyokuja hiyo siku ambayo nimekuja hapo, nimefika hapo Jumaa, nienda siku ngapi? Siku gani ile? Na mimi nimekaa huko siku mbili, juzi na juzi, jana ndo nimerudi huku Tanga. Kulikuwa shwari. Sasa hivi leo tena jioni ile jana wakasema sio tena moto sio umezuka. Sasa nikaambia ni kitu gani? Wenyewe wanasema pepo pepo. Nikaambia tupe usimumkemee. Kama kweli pepo na pepo maombi anasikia mumkemee. Sasa mimi nashangaa miaka yote hiyo mimi nimekaa pale toka 2008, 2007. Nimekaa mpaka nimehama 2010 mpaka leo 21 ndio haya yanatokea. Mimi sielewi ni kitu gani.
Okay.
Tena anatokea wakati karibu karibu na kuuza nyumba.
Mama,
Maana ile eneo jana ndo baba mmoja mzee Michael Eliza ndo tulifanya mkataba tukauziana. Ile tatizo lilianza siku 3 au 4 kabla. Sasa sielewi kama ni hujuma au ni kitu gani, mimi sijui.
Lakini mama nali wao wanadai kwamba umeme ulikatwa kuanzia Jumanne, lakini hata leo pia umeme haupo hapa, lakini kuna
Sio Jumanne, Jumatano ndio aliniambia, Jumatano.
lakini umeme haupo, lakini magodoro leo hii imeungua jingine kwa njia ya ajabu ajabu.
Hata mimi kwa kweli kinanishangaza sana, sielewi. Sielewi hao wenyewe wana nini, sielewi.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni shida ya wapangaji wenyewe.
Kwa kweli hapo mimi siwezi kujua kwa sababu mimi nimepata taarifa kutoka huko na mimi nimekuja pale nikawahoji kama unavyonihoji. Wakanieleza kwamba nao hawaelewi na mimi pia sielewi.
Au watu wanakuhujumu, walikuwa wanataka usiuze hii nyumba.
Sielewi kusema la watu kwa sababu nikisema wanafanya hivyo nitapata dhambi. Sijui kwa sababu kitu ambacho kijui usikisemee.
Lakini umefanikiwa kuuza eh?
Ni kweli nimefanikiwa kuuza, lakini hata ukiuza huwezi kujisikia raha kama uliyemuuzia hana raha.
Na haujawahi kuwa na mgogoro na mtu yoyote kuhusiana na hii nyumba au uwanja wa hii nyumba iliyopo?
Hata siku moja haijawahi kutokea. Na majirani hapo wapo, hebu waulize hao majirani. Watakwambia, maana majirani si wanaweza kujua kama tulikuwa tuna ugomvi na wao. Mtafute mmoja wapo tu hapo muulize. Mimi nilikuwa pisi na watu.
Uliyemuuzia amekulalamikia juu ya hichi au yeye bado hana hizo taarifa?
Leo ndo amenieleza kwamba hata hiyo siku ya Jumatano ilipotokea alipita pale, nikamueleza nikiwa huku Kutanga. Nasikia huko kuna tatizo moja mbili tatu, umeliona? Asema nilipita hapo mimi nimeona, lakini bila shaka kuna pengine kuna sintofahamu ya mambo ya umeme. Nikaambia nani, kwa sababu nimeondoka miaka mingi kwa kweli, na huwa sijawahi kufika nikakaa hata wiki. Siwezi kujua ni wapangaji wanaingia hawa wanatoka, vijana wanakuja wapangaji wanapangisha wanatoka. Sasa sielewi kama kuna hujuma watu wamefanya, sielewi.
Na hawawezi kuhusisha kwamba wewe baada ya kuona nyumba ina matatizo labda wakahisi ndio maana umetaka kuiuza.
Hapana, hiyo nyumba nimetangaza kama miaka miwili kuiuza, ilikuwa haijapata tu mteja muda mrefu.
Na mama, wanasema huenda kwa sababu unatoka Tanga, labda hiyo ndio sababu.
Sasa hapo unanikosea heshima, unanikosea adabu.
Sawa, nimeuliza tu nikitaka kufahamu, labda kwa sababu watu wanasema Tanga, Tanga, Tanga.
Hebu fafanua, unamaanisha nini kuhusu hilo?
Yaani wanahusisha maeneo, sio wanakuhusisha wewe, wanahusisha labda watu wanaotoka maeneo fulani. Huwa kuna vitu ambavyo wanaaminika kwamba hayo maeneo yanaweza akapelekea kukawa kuna hofu na mashaka.
Vitu gani? Pengine vitu gani? Hebu vifafanue ndugu yangu.
Wanasema Tanga unaweza ukakuta kifuu ukakipiga teke alafu mguu ukabakia hivyo hivyo.
Hayo ni maneno ya kizamani yasiyokuwa na ukweli, ni maneno ya yaani tuseme ni maneno ambayo hayana ukweli, kwa sababu mimi sijawahi, na mimi nimehama toka nimekuja Tanga ni mwaka wa 11. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia.
Kwa hiyo sasa utamsaidiaje huyu aliyenunua hii nyumba sasa naye awe na amani na wewe uridhike kwa sababu
Kwa kweli ni kufanya tu maombi, dua, maombi basi. Kama ni nguvu za giza, kwa uwezo wa Mungu zitaondoka.
Na mama, wanasema mbona ulivyouza uliondoka haraka sana, haukusubiria, huenda labda ilikuwa ni sababu.
Baridi hapo mpaka kwanza nilienda hospitali kwa ajili ya vichomi.
Sawa.
Baridi, alafu na matatizo ya angina. Kwa hiyo hilo ndo limeniondoa na dawa zangu nilikuwa nimezisahau.
Okay.
Lakini hakuna sababu nyingine yote ambayo hata kesho ikiwa lazima kuja naweza kuja.
kwa hiyo utashirikiana na hawa sasa wapangaji pamoja na huyu aliyenunua hii nyumba kutatua hili swala, au wewe utajiweka kando kwa sababu biashara?
Tatizo ni baridi. Hapo hakuna mpangaji, hapo hakuna mpangaji. Hao ni wanangu.
Wanao sasa, wanao ndio wanaotokea na matatizo haya.
Wanapata tabu.
Wanangu ni watoto wa kakangu kabisa, baba yao hao vijana ndio kakangu wa kwanza.
Lakini wanapatwa
Huo ndo ukawa mwisho wa maongezi yangu mimi na Mama Mudy. Alikuwa ni mmiliki wa zamani wa nyumba hii ambayo ina maajabu yake iliyopo mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru, ambayo imeendeleza kadhia ya moto kuwaka katika nchi ya Tanzania, hasa huu moto ukiwa ni tofauti na mioto mingine kwa sababu umekuwa ni wa ajabu. Na tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia baadhi ya wapangaji wakiwa wanaanza kuhama na wengine wakiomba kusaidiwa ili wahame kutoka kwenye nyumba hii. Na yeye ameeleza kabisa kwamba sababu ya kuuza nyumba hii haikuwa moto. Alishatangaza kwamba anaiuza nyumba hii miaka miwili na yuko tayari kushirikiana na wote ambao wanahitaji kusitisha au kuzuia hii hali ya moto kuzuka wa hapa na pale. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Columba_Babas, na hii ni Global TV Online. Endelea kufuatilia update na taarifa ya hii kwa sababu kuna video nyingi sana zinaonyesha tukio hili, hasa zile za kuwaka kwa moto, viongozi walichoongea na hata wanaoishi katika nyumba hii kama wapangaji kile walichokizungumza. Kwa heri.
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 07477050 090 au 0676 705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kile unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.